Siku ya pili katika conference ambayo inafanyika hapa Gran Melia ni msimu wa nne wa The Arusha Emergency Conference ambayo inafanyika hapa Gran Melia. Nipo na moja ya wadhamini ambao wameshiriki katika kuandaa kongamano hili na tutataka kusikiliza kutoka kwake, yeye anaitwa nani, lakini pia ana cheo gani katika taasisi yake. Unaitwa nani madam? Karibu sana.
Asante sana, jina langu ni Pasaka Ogumbo. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya BAYLEM Limited ambayo ni sponsors katika hii conference ya emergency.
Pia mtazamaji angependa kufahamu taasisi yenu hiyo inahusiana na vitu gani?
Sisi ni wauzaji wa mitambo vya matumizi katika chumba za ICU, emergency units na zinginevyo hospitalini, lakini tumechukulia maneno ya training sana sana kulingana na ventilation na hata kulingana na matumizi ya mitambo kwenye theater.
Huu ni msimu wako wa wangapi labda kuhudhuria katika conference hii?
Msimu wangu wa kwanza kuhudhuria conference hii, lakini kama sio hivyo tumekuwa tukihudhuria na tukitumikia watu wa Tanzania kwa miaka 16 tukiwa na kampuni pia Tanzania.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana mpaka wewe mwenyewe ukaona ni vema kuja kuwa wadhamini katika conference hii?
Training.
Training peke yake.
Training kwa sababu tunahitaji ku uplift level zetu za training, za kujua kutumia mitambo, za kupatia wagonjwa services vizuri. Kwa hiyo sisi kama BAYLEM tumechukulia sana hiyo kazi ya training, na tulipoona hawa wenzetu pia wamechukulia kazi ya training, tukasema lazima basi tuungane nao, kwa sababu mitambo ndiyo yatauzwa, lakini matumizi ya mitambo na kupatiana huduma ambayo inafaa kwa wagonjwa, bado kuna kazi ambayo inafaa ifanywe eneo yetu, na lazima tutaungana na wataalamu, lazima tutaungana na wale ambao wanauza mitambo.
Unazungumzia vipi conference hii ambayo imefanyika hapa Gran Melia ukiwa kama mmoja wa wadhamini katika conference hii?
Conference hii imefanyika vizuri sana. Nimeona the level of organization, nimeona workshops kama za acute ventilation ama za cardiac ambazo ni hands on. Mtu akishaenda hapo na atoke, anatoka kama kuna kitu ambacho amekipata, anaweza kukitumia akirudi hospitali. Kwa hivyo naweza kusema ya kwamba hii conference ni conference nzuri sana, na kama BAYLEM tutaendelea kushikana mikono na organizers wa hii conference kuendelea kufanya training na kusaidia wale ambao wanapatiana services in healthcare.
Pengine kuna mtazamaji sasa hivi amekaa pale anatutazama, angependa kujua hiyo BAYLEM ipo sehemu gani, pengine anaweza akafika kwa namna gani akapata mawasiliano pengine ya kwako.
BAYLEM Limited Tanzania ipo sehemu ya Kinondoni, Acacia Estates, first floor. Pia kuna BAYLEM Kenya Limited ambayo iko Nairobi. Kwa email tunapatana, mnaweza kutupata on sales@baylem.com, na pia website ipo. Kwa hivyo mkienda kwenye Google mtatupata pale na mtapata contact details zetu zote.
Kama kuna chochote kile ambacho ungependa kuambia watazamaji ambacho hujakisema, ambacho sijakuuliza, karibu sana.
Naweza kusema hivi, kama watu wa East Africa na watu wa Africa, lazima tujikaze, tuinue standards zetu sisi wenyewe. Hapa tunayo wataalamu, tunayo watu ambao wamesoma, wako na exposure. Ningeomba tuendelee kujikaza, tushikane mikono, tuinue standards za healthcare humu humu kwetu. Tunayo huo uwezo, haitatushinda.
Asante sana.
Asante sana.
Nimezungumza na mkurugenzi wa BAYLEM ambaye amekuja, mmoja wa washiriki ambao amekuja kushiriki pia katika conference hii, lakini pia sio mshiriki peke yake, lakini pia yeye ni mmoja wa wadhamini katika conference hii. Nikushukuru sana. Hizi ni update ambazo wanazidi kuendelea kukupa ndani ya Gran Melia msimu wa 4 wa mafunzo ya huduma ya dharura. Uko nami Pendo Godson, nyuma ya kamera Daniel pamoja na Pantaleo Lugusha walikuwa wanahusika.